Cha kushangaza zaidi ambacho nimekijua leo baada ya kupewa hino story mzima ya huyu kijana ambaye mpaka sasa anabubujikwa na machozi ya damu, kisa na maana yule ambaye alikuwa anatarajia na kuexpect ya kwamba ndio atakuwa mpenzi wake ambao watakuwa wanafunga pingu za maisha wakati wanaporudi zao nchini Kenya baada ya kukaa ama kuhudumu wote kwa muda wa takriban miezi 8 mpaka sasa tangu aweze kumpata nchini Qatar, ikizingatiwa kwamba mdada huyu alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba, lakini kijana kwa juhudi zake zote alizozifanya baada ya kwamba wamepatana kwenye mitandao akaweza kumtoa ndani ya ile nyumba, na mwisho wa siku majibu aliyoyapata ikawa ni ile ambayo tunaita asante asante ya punda, ambapo ni mateke. So story mzima ilianza hivi ya kwamba kuna kijana fulani hivi ambaye hatuko tayari kumtaja jina lake hapa, ambapo ametoka sehemu fulani za nchi ya Kenya pamoja, ambapo alikuwa ameweza kusafiri mpaka nchi ya Qatar kwa minajili ya kutafuta maokoto yake ya kila siku ili aweze kujisaidia yeye mwenyewe na familia yake pia, ikizingatiwa kwamba ni kijana ambaye ameweza kusafiri kabla hajaoa ama alikuwa hana mke ambapo alipokuwa akisafiri nchini Kenya. Hivyo basi alipofika kule nchi ya Doha Qatar, akajitahidi juu chini ili afanye kazi na kuweka pesa zake kwa njia yote ile ili aweze kujiwezesha maisha yake kipindi atakaporudi nchini Kenya, ili aweze kuwa mtu tofauti, yani kuonyesha tofauti ya yule aliyesafiri na ambaye hajasafiri. Na kikweli kabisa alijitahidi kwa zaidi ya mwaka mmoja, aliweza kujitahidi ili mradi aweze kuweka pesa ambayo ni nzuri, ambayo itamsaidia yeye mwenyewe. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kuenda, akawa ana ile matamanio ya kwamba yeye pia ni mwanamume na anahitaji mwanamke ili aweze kujumuiana, ama anatamani yale mapenzi, yani anatamani awe na mapenzi na mwanamke ndani ya Qatar, na kwa sababu wanawake ni wengi, hivyo basi akajitahidi juu chini kwenye mitandao ya kijamii kutafuta mwanamke ambaye atakuwa ndio mwanamke wake ambaye watakuwa na uhusiano kwenye mapenzi tuseme. Akabahatika akapatana na msichana pia vile vile ambaye ametoka nchi ya Kenya, ambapo walikuwa wakiongea tu kwa simu, lakini cha kushangaza ama kitu ambacho kilimfanya mpaka akawa hana raha ni baada ya kwamba yule msichana ambaye amepatana naye kwenye mitandao alimuona kabisa, yes, msichana ni mzuri kabisa, anastahili kabisa huyu kuitwa mke wangu, yes. Lakini sasa tatizo ni kwamba hana nafasi ama fursa ya kuweza kutoka pale ambapo yupo. Walijaribu kuvumiliana vile, ambapo msichana naye alikuwa na mawasiliano kila wakati, mpaka kuna wakati mwenyewe anaambia kwamba KG, ilifika wakati ya kwamba mpaka usiku tuna sex video, kitu kama hiyo, yani wanapigiana simu kupitia njia ya video, ambapo yule msichana anaona uume wa huyu mwanamme na huyu mume naye pia vile vile anaona uke wa yule msichana kupitia mtandao au kupitia simu, yani hivyo. So ikawa ni kawaida sale, matamanio yakawa yamezidi yamezidi yamezidi. Kijana ilifika time anaambia kwamba KG, sikufichwe, ni mwanaume mwenzangu, ilifika time ikabidi nijichue, yani afanye masturbation ili mradi aweze ile hisia ambayo ako nayo dhidi ya yule mtoto wa kike iweze kushuka chini, kwa sababu amefika point kuvumilia kwake ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa sababu yeye tayari alikuwa kuna pesa zake ambazo amejiwekea kama akiba ama ni pesa ambazo alikuwa amezisave, akaona si issue. Basi kitu ambacho aliamua jamaa, aliamua sasa acha ajaribu kutafuta njia ya kumtorosha yule mtoto wa kike. Ndio pale ambapo alitumia ile pesa ile ile ambayo alikuwa ameisave, akaenda akakodisha nyumba kando, ambapo mwenyewe ameniambia alikodisha nyumba ambayo ilikuwa almost Qatar riyal 1200. Aliniambia nilikodisha tu studio ambayo nilikuwa nalipa 1200 ndani ya sehemu fulani inaitwa Al Sadd ndani ya Qatar, ambapo aliketi tu pale pale siku mbili tatu. Sasa jamaa naye kulingana ile kazi ambayo ako nayo ilikuwa ni ngumu sana yeye kukaa kwenye ile nyumba, wakati ikizingatiwa kwamba ni mtu ambaye anafaa kuwa accommodation 24/7 ili kila wakati anapotekana kazini aweze kwenda kazini na kubebwa na gari ya kazini awe yaenda na kupelekwa, na vile vile pia chakula anapewa kwa accommodation kule. Lakini kwa sababu alikuwa anataka awe na uhuru na yule mtoto wa kike, ikambidi akodishe nyumba ili atafute njia ya kumtorosha yule mtoto wa kike aweze kujitafutia kazi nje. Na kwa sababu jamaa pia alikuwa ana pesa zake kama nilivyokutangulia kukwambia, baada ya kuchukua ile nyumba pale, mtoto wa kike alimtorosha, niseme alimtorosha kule ambapo alikuwa afanya kazi na kumleta kwenye ile nyumba. Na kilichofuata baadaye ilikuwa sasa wanaanza kujiuliza what next, baada ya kuwa yeye amemweka pale kwenye nyumba. Yes, amemweka kwenye nyumba jamaa, kila atakapopata off day anapatana na huyu msichana, msichana ako pale, msichana anataka nakula Msichana anatakikana kula, msichana anatakikana nyumbani pia kwao kuangalia kama vile alivyokuwa akikuangalia akiwa kazini. Na target ya msichana yeye ilikuwa ni kupata kazi nje. Target yake kubwa haikuwa kwa minajili ya kufanya mapenzi. Target yake ilikuwa ni ashatolewa nje ama ameweza kutolewa pale mahali ambapo alikuwa yapata riski yake ambayo ni kazi ya nyumba, na baada ya kwamba ameenda zake nje, yeye aim yake ama target yake ilikuwa ni ile ya kwamba naenda nje, lakini ipo siku nitafanikiwa kupata kazi sehemu fulani na fulani ambapo itanifanya nipate ama nijiokotee maokoto ambayo yatakuwa zaidi ya yale ambayo nayokota nikiwa kama house girl ama ndani ya nyumba. Kikweli jamaa alijitahidi sana kumtafutia kazi mtoto wa kike na akabahatika akapata kazi ambayo ilikuwa ni kufagia shule, ilikuwa ni kazi ya shuleni yani, ambako mtoto wa kike anatakikana atoke kwenye ile place ambayo yuko aende kule shule akafagie. Na uzuri kulikuwa kuna basi ambayo inawapitia, staff vehicle ambayo inawapitia yeye na wenzake tofauti tofauti, ambao ni watu ambao wanajiita makemboi hawa, watu ambao wameweza kutoroka kwenye mabosi wao ama kwenye contract, na kila akichukuliwa akipelekwa, kila akichukuliwa akipelekwa, akifanya kazi, na akawa analipwa pesa ambayo yeye mwenyewe alifurahia na akaipenda. Na ikafika time ile pesa ambayo yalipwa kule, kulingana vile kazi ambazo zinahangaika ama kazi ambazo ziko mbio kila wakati, akawa ile pesa ambayo anaicollect pamoja na magendo gendo yake ambayo anafanya huku na huku pamoja na wenzake, baada ya kwamba ameshikana na watu ambao wamekomaa kwenye ile biashara, basi akawa anapata pesa zaidi hata ya huyu kijana wake ambaye amemtorosha nje na amemkodishia. So ikafika time mtoto wa kike kulingana venye jamaa anaambia, alimwambia tu jamaa ya kwamba wewe sasa angalia familia yako na uendelee kusave pesa zako. Hii masuala kutoa 1200 kunilipia nyumba at the moment sahihi, mi niko stable ya kwamba naweza nikajilipia hii nyumba. So kijana naye pia alisikia raha kwa sababu aliona mpenzi wake kweli ya mjali na mpenzi wake kweli ako na ile tunaita wife material stats, yani ako na zile vitu ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba huyu ni wife material kiukweli. So jamaa alifurahia na akaenjoy, akajua wazi kabisa nimepata mtu ambaye nilikuwa namtaka, ama nimepata yule mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa kipindi kirefu sana ambapo nilikuwa sijampata. Lakini kitu ambacho hakukijua ni yule ambao tunasema kwamba kitu isichokijua ni kama usiku wa giza kali sana tororo, kwa sababu ilifika time jamaa sasa mpaka aanze kuomba ruhusa ya kwenda kule, kwa sababu msichana naye pia ile funguo ambayo ilikuwa inatumika pale aliweza kugeuza ile funguo, na kugeuza kwake ni kwamba alikuja akaambia landlord, kulingana na jamaa ambaye anaelezea, kwa sababu jamaa pia ndio alikuwa anajua ni landlord wa kule, lakini jamaa anaambia kwamba huyu msichana alikuja akaambia landlord ya kwamba funguo amepoteza na yule jamaa yuko mbali, kwa hivyo yataka juu chini ile funguo pale ama ile lock iweze kugeuzwa pale. Akaamua kugeuza hino lock, it's possible but you have to pay a certain amount. Na msichana kwa sababu yuko capable kulipa ile pesa akaamua kulipa, ikizingatiwa kwamba yeye msichana kila wakati anamdanganya huyu jamaa kumwambia kwamba yuko busy sana na kazi. Jamaa naye pia ikawa sasa haezi kuenda kule mpaka afanye kuomba ruhusa, amwambie mama, can I come today? Are you available? Can we meet today? Kitu kama hicho. So kwa sababu msichana naye pia rada zake zote hakuwa na rada za kwenda nje, kwa sababu hakuwa na vibali vya kuwa anaweza katembea nje kule hadharani. So ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa indoors, akitoka pale indoors anaenda kazini, na kwa sababu kule kazini si mahali ambako labda anaweza akashikwa, kulingana na wenyewe wanaforge mpaka kuna papers fulani, documents fulani ambazo hawa ambao wanatafuta hizi kazi wanaziforge ili waweze kuendelea na hizi kazi ambazo wanazifanya kule nje. So iliendelea tu hivyo hivyo, mwisho wa siku ilifanikishwa kweli kabisa, kufuli ikageuzwa, akawa anatumia funguo nyingine ambayo yule jamaa hana, na akawa amepata ile freedom. Sasa ndio pale ambapo msichana naye akageuza kibao kwa huyu jamaa na kumwambia kwamba kuanzia leo naona ile nyumba sasa tuifanye kama Airbnb. Airbnb ikimaanisha kama kuna jamaa ambaye anatafuta mahali ambapo anataka kulala na demu wake ama msichana wake, basi tuchukue aidha 150 ama 200 tumpe ile nafasi aweze kujituliza. Mimi yeye msichana sasa mwambie jamaa ya kwamba yeye atakuwa akifanya nini, akienda lala kwa marafiki zake. So jamaa akaiona ile ya kwamba it's a business opportunity and it's something that is going to gain money ama it's going to get yani kumpea pesa zaidi ya ile ambayo alikuwa anatarajia kweli. So ikawa inaendelea hivyo, yani ilikuwa hiyo ndio tabia msichana akipata mteja hivyo, jamaa naye pia kuna siku sasa hiyo ambayo ndio jamaa akaja akashtukizia baada ya kwamba jamaa amepata mteja naye pia jamaa amepata kijana ambaye anataka nyumba aende akaenjoy na demu wake na msichana wake, that is. Ndio pale ambapo jamaa instead Aende mpaka kule kwa nyumba. Yeye alikuwa kila akipiga simu amwambie yule msichana wake kwamba nimepata mteja. Kama kawaida yeye humwambia msichana wake kwamba nimepata mteja, sasa yeye anaweza kuja. Okay, basi yeye aje atayarishe nyumba, mtu aje ampokee vizuri yule msichana, amwache msichana aende. So this time round huyu jamaa alijaribu kumpigia simu msichana wake each and every time, akimpigia simu akimwambia hey mama, hey mama, hey mama. Ataka kumpigia simu amwambia kwamba nimepata mteja na nampa direction yaje, make sure kwamba umetayarisha nyumba vizuri, kwa sababu leo tuko na mgeni na analipa pesa kadhaa wa kadhaa. Ambao ilikuwa ni kawaida yao kufanya hivyo, lakini ikafika time kila akipiga simu hapatikani. So jamaa akaamua sasa, akasema ah, madam mimi niko na funguo zangu. Hakujua kama kufuli pale iligeuzwa. Kila akienda yeye, kwa sababu ni mtu wa kuomba ruhusa, kila akienda yafunguliwa mlango, kitu ambacho hajui bado it's the same rangi ni ile ile, mwenyewe anasema it's a golden color, yona ni ile ile kila kitu, lakini kumbe hajui ile funguo pale iligeuzwa. So jamaa akaona ah, isiwe kesi, madam nampigia simu na hapatikani, maybe ameshikikana kazini. Na kulingana kwamba mentally hao, yani ajenda yao ni kwamba kwa ile nyumba mtu yote ambaye ataingia kukodisha ama kuenda lala pale, wataambiana wawili kwamba ah, leo kuna mtu amekuja kwa siku moja, ama leo ni Ijumaa kuna mtu amekuja ni kwa siku mbili, hivyo wanajulishana. So kwa sababu mwanaume hajajulishwa kwamba pale ndani kuna mtu ambaye yuko pale, basi akaamua naye pia, baada ya kwamba nimemtafuta ama amemtafuta msichana wake na mpati na amepata wateja ambao wanalipa pesa nzuri kulingana naye mwenyewe, akaamua basi acha nichukue mimi mwenyewe niende nao. Ndio pale ambapo alichukua Uber na pamoja yeye pamoja na huyu jamaa na wale msichana na jamaa ambao walikuwa wanataka ile nyumba, wakaenda mpaka kule. Cha maajabu, alipofika kule alipiga ile simu akiwa pale kwenye ile mlango wake ambao anapaswa ingie, akasikia simu inaita ndani, lakini simu haishikwi. Pale ndo akaanza kushtuka, what's going on? Wakati amechukua huyu wageni ambao anapaswa kuingia, ameweka kwenye baraza ama kijisitting room cha kando kabisa ambayo iko nje, ili aende akasafishe ama ajue nyumba iko style gani mwanzo before hajalika wageni. Ndo pale kila akipiga simu yasikia kabisa simu yaita, hii ni simu ya mpenzi wangu yaita, lakini mbona hashiki? Alivumilia, akakaa pale akavumilia mpaka mwisho wa siku akasikia kwamba kuna movement pale ndani. Yani alijua wazi kabisa pale ndani kuna watu, baada ya kwamba amesikia watu wanacheka cheka, sauti ya msichana na mvulana, they are laughing, they make enjoyment, wanasukuma sukuma ma hivyo. Jamaa akaanza ile akili ya kusema ah, but who's that? Nani ambaye yuko hapo ndani? So hiyo ndio ilikuwa akili yake. Ndio ikabidi jamaa agonge na nguvu sasa, kugonga na nguvu na kuita lile jina la msichana. Ndio pale ambapo yule msichana, kulingana na jamaa venye alielezea, yanaambia msichana alitoka na hasira sana na kufungua mlango na kumwambia huyu jamaa, kwa nini umekuja kwangu bila kuniarifu? Alishangaa baada ya kwamba ndani kuna mwanamume ambaye yeye mwenyewe hamjui wala hajamuona wala sio Mkenya. Ndani kuna mwanaume ambaye ni anatoka Ghana, yasema huyu jamaa ni Ghana, this guy is from Ghana, ameketi pale ndani anakula uroda na mwanaume, kwa sababu jamaa yuko pale. Okay, jamaa ana shati, umemuuza jamaa alikuwa amevaa nguo, anambia jamaa alikuwa na nguo zake poa, na msichana wako, anambia msichana wangu akawa amevaa ile sex ambayo najua wazi kabisa hakuna mazungumzo ya biashara ama mazungumzo ya kawaida ya kuendelea pale, isipokuwa niko na uhakika kabisa KG ilikuwa ni mazungumzo ya mapenzi, either wametoka kufanya mapenzi ama walikuwa wanataka kuingia kwenye mapenzi ama ni watu ambao wamezoeana tayari kufanya mapenzi. Jamaa anasema ile sauti na kelele alizopigiwa na huyu msichana zilimfanya ageuke hata kurudi pale chini kuona na wale, kwa sababu ilikuwa ni first floor na pale chini ambapo ni pale ground floor ndo amekaa wageni wake. Uber imerudi, ambapo yeye target alikuwa ni aende juu first floor kwenye ile nyumba akasafishe mwanzo, alafu arudi awachukue awapeleke. Jamaa anasema alifika pale chini akatembea akatoka nje, hata hakuambia chochote jamaa. Hakuambia kama nyumba iko ama haiko ama ni vipi ama whatever, hakuambia chochote. Madam alikuwa hajachukua pesa zao. Jamaa anasema alitoka akaenda zake nje akatafuta Uber na akaenda zake accommodation. Alishindwa kwenda paka kazini kwa sababu ya kile kituko ambacho aliona nacho kule. So mi aliponiambia nikamwambia yes, mi napata story nyingi sana za Uarabuni kwa sasa, na kwa sababu kitambo sana sijazizungumzia, lakini kwa sababu hii ndio umeniambia na twafungua mwaka, nitaizungumzia ili watu wajue kitu gani ambacho kinaendelea kwa madada zetu ambao wanakosa ile shukrani hata kiduchu kidogo tu. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share, na vile vile pia uniambie kwenye sehemu ya maoni hapo ni kitu gani ambacho unamshauri huyu jamaa.